Ni moyo wa kumpenda Mungu, ni moyo wa kumpenda Mungu. Adam toka kuumbwa kwake, Mungu aliweka upendo ndani ya Adam, na Mungu alikuwa na upendo na Adam. Watu wanaosema pamoja, watu walio na shirika la pamoja, maana yake kilichowaungamanisha ni upendo. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu aliumbiwa moyo wa kumpenda Mungu wake. Amen. Ndio maana Biblia inasema kumbuka upendo wa kwanza ili upate kurudia. Kwa hiyo kwenye bustani ya Eden, Adam kilichopotea kwake ni ile upendo wa Mungu. Na unaposoma kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 30, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Haleluya. Kwa hiyo unavyotakiwa kurejesha, kabla ya kurejesha nyumba, biashara, kazi, rejesha moyo wa kumpenda Mungu. Haleluya. Kama una moyo wa kumpenda Mungu, hakuna cha Mungu kitakachokuwepo kwenye maisha yako. Lakini ukiwa na moyo wa kumpenda Mungu, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na Mungu anawapenda wampendao na kuzishika amri zake. Haleluya. Kwa hiyo unapokumbuka kufufuka kwa Yesu, zingatia hayo mambo, rejesha kusikia sauti ya Mungu, rejesha moyo wa kumpenda Mungu, roho ya kumpenda Mungu. Pende Mungu kwa nguvu zako zote, pende kuliko chochote. Tunasema Mungu ni namba moja, mengine yote yanafuata. Mungu ndio kipaumbele kwenye maisha yako, kabla hata ya roho yako, kabla hata ya nafsi yako, kabla hata ya maisha yako, kabla hata ya watoto wako, kabla hata ya mume wako, kabla hata ya mke wako. Mungu ndiye kipaumbele kwenye maisha yako, mengine yote yanafuata. Biblia inasema akitokea mtu akakushawishi, hata unayelala naye kitanda kimoja, akasema tuabudu Mungu mwingine, lakini wewe usimsikilize. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema ampendaye babaye na mamaye kuliko mimi anistahili. Apendaye babaye na mamaye kuliko mimi Mungu anistahili. Haleluya. Aipendaye nafsi yake kuliko Mungu, huyo hastahili mbele za Mungu. Na anaihurumia nafsi yake ataipoteza, lakini anayepoteza nafsi yake kwa ajili ya Mungu ataiokoa nafsi yake. Kwa hiyo Mungu ni kipaumbele kuliko chochote unachokijua kwenye maisha yako. Angalia upendo uliopo kati ya mama na mwanae, angalia upendo uliopo kati ya mtoto na babaye, angalia upendo uliopo kati ya ndugu na ndugu, angalia upendo uliopo kati ya rafiki na rafiki. Lakini huo upendo unatakiwa uzidiwe kwa kumpenda Mungu wako. Haulinganishi na chochote, haufananishi na chochote. Kama unasema niko tayari kufa kwa ajili ya mume, kwa ajili ya mke, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya chochote, niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya wanangu, tayari uwe na moyo zaidi kufanya chochote kwa ajili ya muumba wako, kwa ajili ya Mungu wako. Haleluya, haleluya. Huo moyo ukiupata, vyote unavyovitamani vitakuja juu yako. Maana fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana. Ukimpenda Mungu anakupa hitaji la moyo wako. Ukimpenda Mungu huwezi kupungukiwa, huwezi kuishiwa, maana uliye naye ndio wa vyote.